صلى الإله العظيم على المصطفى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ومن والاه وبعد. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha na kutuwafikia kuwa pamoja tena katika kipindi kingine, kipindi cha kutafsiri Qur'an al-Karim, ikiwa ni tafsiri ya Suratul-Mujadala. Suratul-Mujadala ni sura madania, ni sura iliyoteremka Madina, na Suratul-Mujadila ni sura iliyopo katika juzu ya 8, juzu thamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Qad sami'a Allahu qawla allati, Allah subhanahu wa ta'ala aelezea katika kitabu chake kitukufu Qur'ani kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ashasikia kauli ya mwanamke ambaye kwamba tujadiluka, anakujadili wewe, fi zawjiha, kuhusu mumewe, watashtaki ila Allah, na mwanamke kama huyu ameenda kushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumshtaki mumewe. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia mjadala wenu mnaojadiliana. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Qala al-Imam Ahmad, asema al-Imam Ahmad, حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن تميم بن سلمة عن عروة عن عائشة قالت الحمد لله الذي وسع سمعه الأصوات. أسمع عائشة رضي الله عنها huku akimuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah, himdi zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba wasi'a sam'uhu al-aswat, imeenea kwake sauti zote za viumbe vyake waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala hakifichiki kwake chochote, ni mwenye kusikia. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasikia sauti ya viumbe vyake wote, wanadamu, majini, wadudu na wengineo wote, katika kadhia hii Allah subhanahu wa ta'ala aelezea kwamba yeye amesikia mjadala unaojadiliana baina mume na mkewe. Laqad jaat almujadalatu, hakika imekuja mjadala, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukallimuhu wa ana fi nahiyati albayt. Mwanamke amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamzungumzisha Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mashtaka kumshtaki mumewe, wa ana fi nahiyati albayti, na yeye Aisha radhiyallahu anha akiwa anamsikiliza mwanamke yule akimzungumzisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ubavuni mwa nyumba kama ile. Ma asma'u ma taqul, ni mazuri yapi ama ni maneno yapi yale ambayo kwamba akisema mwanamke yule. Fa anzala Allah azza wa jalla, baada ya mjadala kama yule na mashtaka yale kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, punde tu ikateremka aya, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika ashasikia Allah subhanahu wa ta'ala qawla allati, qawli au maneno ya mwanamke yule ambaye tujadiluka fi zawjiha, anakupa wewe mjadala, anakujadili wewe, anakuzungumzia wewe kuhusu habari ya mumewe, mpaka mwisho wa aya, ila akhir al-aya. Wahakadha rawahu al-Bukhari fi kitab at-Tauhid, na hivyo hivyo ndivyo alivyopokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu cha Tauhid. Faqal qala al-A'mash an Tamim ibn Salama عن عروة عن عائشة فذكره، أي ذكر اسم هذا الرجل. وأخرجه النسائي وابن ماجه وابن أبي حاتم وابن جرير من غير وجه عن الأعمش به. وفي رواية لابن أبي حاتم، نكتك رواية ابن أبي حاتم عن الأعمش كتوكك أعمش، عن تميم ابن سلمة كتوكك تميم ابن سلمة، عن عروة كبوكيوا كتوكك عروة، عن عائشة kutoka kwa Aisha. Hii yote inaelezea sanad ya riwaya kama hii ama mazungumzo kama haya kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, annaha qalat, kwamba Aisha asema tabaraka alladhi aw'a sam'uhu kulla shay, aw'a sam'uhu kulla shay. Tukiangalia nyuma, Aisha radhiyallahu anha baada ya kuelezea habari kama hii alikuwa ni mwenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Na katika riwaya hii Aisha radhiyallahu anha azungumza kusema tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye aw'a sam'uhu kulla shay, ni mwenye kuyasikia na kuyafahamu vizuri, kufahamu vema. Sam'uhu kulla shay, masikio yake anasikia vizuri na kuyafahamu mazungumzo yanayozungumzwa baina Aus wa Khawla binti Thalaba. Inni la asma'u kalama Khawla, hakika yangu mimi ni mwenye kusikia maneno ya Khawla bintu Thalaba. Wa yakhfa alayhi ba'dhuhu, na kawa mwenye kuficha baadhi ya mazungumzo, kwa maana hakuelezea mazungumzo yote. Wa hiya tashtaki zawjuha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ameenda kumshtaki mumewe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya taqulu, naye Khawla binti Thalaba akisema ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, akala shababi, mume huyu nilikuwa naye kwa muda mrefu, mume huyu ameula ujana wangu, ameuchukua ujana wangu, wanatharat lahu batni, na ukampatia yeye vijana. Tumbo langu hili unaloliona ambao kwamba sasa hii limefinyika, mwili umezeeka, tumbo hili ndilo lilompatia yeye vijana, ndilo lilomzalia yeye vijana. Hatta idha kabarat sinni, mpaka pale umri wangu, miaka yangu ikawa imezeeka, umri wangu umezeeka. Wanqata'a waladi, na imekata kuzaa, hauzai tena watoto. Dhahara minni, mtu kama huyu amekuja kunifanyia dhihar baada nimekuwa naye kwa muda mrefu, nimempatia watoto mpaka umri wangu umekuwa mrefu, umesonga, nimekuwa mzee, na pia sizai tena. Inqata'a waladi dhahara minni, amenifanyia dhihar. Na tamko la dhahara minni ni pale mume kumwambia mke wake anti alayya ka dhahri ummi. Hii ndio maana dhahara minni, mume anapoghadhibika na mke wake, wanapozozana na kukosana, mume kama yule anapokuwa na hasira kumwambia mkewe, wewe nimekufanyia dhihar, kwa maana mimi kulala na wewe ni kama kulala na mama yangu. Au mume kusema maneno kuambia wale ambao kwamba ni maharim kwake yeye, hafai kuwaoa, kama mtu kumwambia mkewe mamake, kama mtu kumwambia binti yake, kama mtu kumwambia dada yake. Mtu aseme kumwambia mke wake, mimi kulala na wewe kama kulala na dada yangu, wakati ni maharimu yake, hafai kumwoa. Mimi kulala na wewe kama kulala na binti yangu, mtoto wake binti yake mwenyewe aliyomzaa. Haya ni haramu kisheria, hafai kumwoa. Lakini kumwambia mkeo au mume kumwambia mke wake, mimi kulala na wewe tena kwa yale ulionifanyia ni kama kulala na mama yangu, au ni kama kulala na binti yangu, au ni kama kulala na dada yangu, tayari mke kama yule amekuwa ni haramu kwako wewe kulala naye tena mpaka mambo fulani uyatende, baada dhalika uwe mwenye kumrudia. Allahumma inni ashku ilaika, ewe Allah, na kuomba kwako wewe na kushtakia kwako. Yani huyu mwanamke Khawla binti Thalaba, baada dhalika akawa mwenye kuomba dua hii, Kuelezea mashtaka yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mumewe alivyomfanyia. Kisha akasema huku akiomba dua hii, Allahumma, ewe Mola, inni ashku ilaik, hakika yangu mimi nakushtakia wewe, sina mwingine wa kumshtakia, sina mwingine wa kumlalamikia, sina mwingine wa kumwendea kumwelezea habari kama hii na kupata haki juu ya jambo kama hili isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakimu wa mahakimu wote. Qalat, akasema, fama barihtu hatta nazala Jibril bihadhihi alaya, mimi sikuwa mwenye kuondoka mpaka Jibril akaja, yani mpaka wahi ukateremka kupitia Jibril alayhi salatu wassalam, bihadhihi alaya, kwa aya kama hii. Kwa maana Khawla binti Thalaba baada ya kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwelezea kadhia ambayo kwamba imetokezea baina yake na mumewe mpaka kumfanyia dhihar, mpaka kuachana naye. Baada dhalika akawa mwenye kuomba dua hii, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, ashku ilaika, na kushtakia wewe. Kisha akasema mimi sikuwa mwenye kuondoka mpaka Jibril akateremka na aya hii, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Waqal, akasema wa zawjuha Aus ibn Samit, na mume wake ni Aus ibn Samit, yani mume wa Khawla binti Thalaba aliyekwenda kushtakiwa na huyu mwanamke, jina lake anaitwa Aus ibn Samit. Waqala Ibn Luhay'a, kadhalika waweza kusema qala Ibn Lahi'a an Abi al-Aswad an Urwa huwa Aus ibn Samit, huyo mume anaitwa Aus ibn Samit. Wa kana Aus imru'un bihi lamam, alikuwa ni mwanamume mwenye hasira. Fakana idha akhadhahu lamam washtadda bihi yudahiru min imraatihi, pindi anapokuwa na ghadhabu, pindi anapokuwa na hasira, basi ikashtadi hasira kama ile humfanyia dhihari mke wake. Huyu bwana alikuwa na hasira za kupitiliza. Pindi hasira zikimjia, wakizozana na mke wake, jambo la kwanza hukimbilia kutoka na maneno ya kumfanyia dhihar mke wake. Faanzala Allah wa idha dhahaba lam yaqul shay'a, na anapokwenda hasemi kitu. Anapokwenda kwa mke kama yule alikuwa hasemi kitu. Faatat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi mwanamke kama huyu akamkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, tastaftihi fi dhalik, ataka fatwa, ataka hukmu juu ya maneno ya Aus bin Samit mumewe Khawla binti Thalaba, ni maneno gani atamwambia au ni hukumu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataitoa kumpatia mume kama yule au habari ya kumpatia mke kama yule. Watashtaki ila Allah, huku asubiri fatwa, huku Khawla binti Thalaba amshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faanzala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii baada ya kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, Khawla binti Thalaba akanyanyua mikono yake kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Ay watashtaki ila Allah, mwanamke akawa mwenye kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawa mwenye kusikia maneno kama yale na kuyaelewa. Akateremsha aya hii kamili inayosema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah al-aya. وهكذا روى هشام بن عروة عن أبيه أن رجلا كان به لمم فذكر مثله. Katajwa mfano wa wanaume ambao kwamba wakipatwa na hasira, jambo la kwanza wao wakimbilia kuwaacha na kuwataliki wake zao pasi na kufikiria, wakimbilia kuwafanyia dhiharu wake zao kabla ya kufikiria. Mwanadamu au Muislamu ajue au awe na uzuri katika kuamiliana na wanawake. Mwanamke ni kiumbe ambaye kwamba ni dhaifu. Inapotokea kuzozana, basi mmoja awe na subra, mmoja awe chini pindi mmoja anapokuja juu. Lakini nyote mnapokuwa mwatokwa na maneno, nyote mna hasira, baada dhalika natija inakuwa ni mbaya na hali inakuwa ni mbaya. Baada dhalika talaka ni yenye kutokea. Qala Ibn Abi Hatim hadathana abi hadathana Musa ibn Ismail Abu Salama hadathana Jarir yani Ibn Hazim Qala sami'tu Aba Yazid yuhaddithu qala laqitu imra'ata Umara yuqalu laha Khawlata ibn Tha'laba. Asema Ibn Hazim, hadathana Jarir ibn Abi Hazim qala, asema sami'tu Aba Yazid, nimemsikia baki Yazid, yuhadithu, akiwa anahadithia. Qala, akasema laqitu imra'ata Umar, nimekutana na mke wa Umar. Yuqalu laha, mwanamke kama yule anaitwa Khawla binti Thalaba, anaitwa Khawla binti Thalaba. Wa huwa yasiru ma'a nnas, hali ya kuwa Aba Yazid akiwa anatembea na watu. Fastawqafatuhu, akawa mwenye kumsimamisha. Fawaqafa, akasimama. Fawaqafa laha, akasimama. Wadana minha, akamsogea karibu. Wa asgha ilaiha ra'sahu, na kichwa chake ikawa ni yenye kupulika na kusikiliza kwa makini maneno yake. Wa wadaa yadaihi ala mankibaiha, akaweka mikono yake miwili kwenye mabega yake miwili. Hatta qalat hajataha wansarafat, mpaka akatekeleza haja yake, akamaliza haja yake na kuondoka. Faqala lahu rajulun, akasema kumwambia yeye mtu, ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, habistu rijalati Quraish ala hadhihi alajuz, nimazuia wanaume wa Kiquraishi kutokamana na huu mwanamke kizee, huu mwanamke ajuz. Qala waihak watadri man hadha, wewe wamjua nani huyu? Watadri man hadhihi, je wamjua ni nani huyu kinyanya kizee? Qala la, akasema pana simjui. Qala hadhihi imraa, huyu ni mwanamke. Samia Allahu shakwaha, Allah amesikiza mashtaka yake kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi alajuz 7 maratin, mara saba. Hadhihi Khawla binti Thalaba, mwanamke huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesikiliza mashtaka yake si mwingine ni Khawla binti Thalaba. Wallahi law lam tansarif anni ila al-layli mansarafat hatta tuqla hajatuha, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, law lam tansarif anni ila al-layl, law atakuwa mwenye kunondokea mimi mpaka usiku, au mwenye wallahi lau takuwa ni mwenye kuingiliwa mimi hadi usiku, usiku kwanifinika nikaingiliwa naye, man saraftu, mimi siwezi kuondoka. Yani mwanamke asema hata kama usiku utaniingilia, giza limeingia, wallahi siwi mwenye kuondoka mpaka haja yake mwanamke kama huyu mwenye kutekezewa. Ila an tahdhura salat, ila an tahdhura salatan, mpaka sala idhihiri, mpaka ingiliwe na sala, yani salatu alfajri, fa usalliha, nisali, thumma arji'u ilaiha, kisha nirudi kwake, hatta tuqla hajatuha, mpaka haja yake iwe ni wenye kutekelezwa, iwe ni wenye kusikilizwa. Qala Ibn Abi Hatim aidha hadathana al-Mundhir ibn Shadhan hadathana Ya'la hadathana Zakaria an Amir qala almar'atu allati jadalat, mwanamke yule ambaye kwamba alifanya mjadala kumfanyia mume wake mjadala kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Khawla binti Samit, huwa anaitwa Khawla binti Samit, tofauti na Khawla binti Thalaba. Katika riwaya ya Jarir yani Abi Hazim atuelezea kwamba ni Khawla binti Thalaba, lakini katika riwaya Abi Hatim aidha hadathana Al-Mundhir ibn Shadhan hadathana Ya'la hadathana Zakaria an Amir. Katika riwaya hii ya Zakaria an Amir asema mwanamke yule aliyofanya mjadala kumfanyia mumewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake inaitwa Khawla binti Samit, wa ummuha Muadha, mama yake Khawla binti Samit, mama yake inaitwa Muadha, allati anzala Allahu fiha wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan, aya iliyopo katika Suratul Nur. Aya hii yasema iliteremka kutokamana na mwanamke anajulikana kama Muadha. Muadha ni mamake Khawla binti Samit, ule mwanamke aliyoenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kumshtakia mumewe Aus ibn Samit. Sawabuhu Khawla imraa Aus ibn Samit, usawa wake ni mwanamke, ni mke wa Aus ibn Samit. Hii ni aya ya kwanza, qad samia Allahu qawla allati, mpaka mwisho wake. Na hizi ndiyo riwaya zilizothubutu kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupokelewa na Aisha radhiyallahu anha kwamba riwaya kama hizi, kuna wanasema mwanamke jina lake ni Khawla binti Thalaba, na kuna wanasema kwamba jina lake ni Khawla binti Samit ambaye mume wake ni Aus ibn Samit radhiyallahu anhuma. Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale wanaume ambao yudhahiruna wanawafanyia dhihar wake zao miongoni mwenu, wale waume wanawafanyia dhihar wake zao kati yenu nyinyi waume, miongoni mwenu nyinyi waume. Ma hunna ummahatihim, wao si mama zao, hakika yao si mama zao. In ummahatuhum, isipokuwa mama zao, illa allai waladnahum, ni wale ambao kwamba waliowazaa. Wa innahum, na hakika wao wanaume hao, la yaquluna, ni wenye kusema, munkaran min alqawli wa zura, wanakuwa ni wenye kusema maneno mabovu, maneno machafu, maneno ya urongo. Wa inna Allaha la'afuun ghafur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamehe. Allah ni mwingi wa kusamehe na kufuta dhambi kabisa kwa mja wake. Afuun yafu an dhunubihi, ghafurun yaghfiru dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala anaposamehe dhambi kama lile na kulifuta katika daftari lake, ghafurun, na kusamehe dhambi kama lile, kwa maana hatoliona tena kwenye daftari lake kesho yaum alqiyama. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale waume ambao kwamba wanaofanyia dhihar wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wanajutia maneno yale waliyozungumza na wakataka kuwarudia wake zao. Fatahriru raqaba, hawa waume wanatakiwa watekeleze shurut. Wakimaliza shuruti kama hizi wataweza wakati ule kuwarudia wake zao, lakini sio mujarrad wawafanyie dhihar wake zao, kisha baada dhalika usiku ule ule labda amemfanyia mke wake dhihar mchana ama asubuhi, ikifika giza limeingia magharibi ama usiku, mume kama yule sasa azunguka nyumba kama ile, ataka kumrudia mke wake, hapo takuwa haiwezekani, ni haramu kwako kumrudia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala abainisha kwa mume ambaye kwamba alimfanyia mke wake dhihar, kisha akarudi nyuma na kujutia, ataka kuishi na mwanamke kama yule, wataka kuendelea kwenye maisha ya ndoa kama namna walivyokuwa, ni yapi wanatakiwa kuyafanya? Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina yudhahiruna min nisaihim, ama wale wanaume ambao kwamba wanawafanyia wake zao dhihar, thumma yauduna, ay thumma yuriduna an yarji'u ila nisaihim, kisha waume kama hao wanataka kuwarudia wake zao, fatahriru raqaba, watatoa mtumwa hur. Fatahriru raqaba, hii aya ni mutlaq, aya hii ni mutlaq kwa maana ni mtumwa aina yoyote, ni mtumwa wote, tofauti na aya inasema fatahriru raqabatin mu'mina. Hapa itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia ni mtumwa aina fulani, mtumwa mu'min. Lakini Allah katika Suratul-Mujadila au Suratul-Mujadala ataka mwanamume aliyemfanyia mke wake dhihar na ataka kumrudia, Allah amwambia fatahriru raqaba, alete mtumwa hur na ni mtumwa wowote aina yoyote. Min qabli an yatamasa, kabla mume kama yule hajamwingilia au hajamwendea mke wake yule au mwanamke yule. Dhalikum, hilo, tuadhuna bihi, Mwapewa ni mauidha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mauidha, ni nasaha munapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muifuate mauidha kama haya, muyasikilize nasaha kama hizi anazowapa Allah subhanahu wa ta'ala, musigeuke mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wewe kumfanyia dhihar mke wako na wataka kurudi ili muishi salama na muishi kama mlivyokuwa, basi toa mtumwa huru kabla ya wewe kumwingilia mke wako na kumwendea mke wako, uyatekeleze kabla. Baada dhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuwasamehe kutokamana na kosa kama hilo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale mnayoyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayoyatenda enyi wanadamu, khabirun ni mtambuzi, khabirun ni mjuzi, hakifichiki chochote kwake subhanallah subhanahu wa ta'ala katika kusikiliza kwake na katika kuona kwake. Faman lam yajid, kwa yule mume ambaye kwamba hakupata mtumwa, ameambiwa sharti ya kwanza awe ni mtumwa, lakini mume kama yule ataka kumrudia mke wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alete mtumwa, atoe mtumwa hur. Mtumwa kama yule, mume kama yule hakupata, basi Allah subhanahu wa ta'ala aelezea kumwambia mume kama yule atekeleze njia nyingine, afuate sharti nyingine, nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya ya 4, faman lam yajid, iwapo hakupata, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, mume kama yule atafunga miezi miwili mfululizo bila kukatisha hata siku moja, bila kukoma hata siku moja. Miezi miwili mume yule atafunga, hiyo ndiyo kafara yake aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, min qabli an yatamassa, kabla hajamgusa. Kabla hajamgusa hapa ni kinaya anil jimaa, kabla hajamwendea mke wake kama yule, kabla hajamwingilia. Faman lam yastati, iwapo huwezi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya sikitiko lake kwa waja wake. Allah rahimun, ni mwingi wa sikitiko. Amekwambia tafuta mtumwa hur, wewe hukupata mtumwa kumtoa hur. Basi ikiwa haukupata, hukuweza kufanya hilo, basi funga miezi miwili kamili tena kwa kufuatisha bila kukoma. Ukajaribu kufanya hivyo kakushinda, hukuweza. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskina, basi umeambiwa ulishe maskini 60. Maskini 60 iwe ni hiyo kafara yako baada ya kukosa mambo mawili, baada ya kukosa wewe kuyatenda mambo mawili, tahriru raqaba, siyamu shahrain mutatabi'ain. Basi option ya tatu ni wewe ulishe maskini 60. Dhalika, hilo, litu'minu billahi, iwe wewe ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na kumwamini mtume wake. Huko ndiyo kumwamini Allah, huko ndiyo kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoletewa sheria hii na hukumu kama hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa aminul wahyi Jibril alayhi salatu wassalam. Wa tilka hududullah, na huo ndiyo mpaka wa Allah, au na hiyo ndiyo mipaka ya Allah aliyomwekea mja wake Muislam. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri watakuwa na adhabu kali, adhabu yenye kuumiza. Kwa maana Muislamu anapokeuka mipaka ya Allah aliyomwekea baada ya kutekeleza dhihar au kuzungumza maneno ya dhihar kwa wake zao, kuambia wewe sahihi si mke wangu na mimi kulala na wewe kama kulala na mama yangu, haya maneno ni mabovu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, maneno machafu, maneno mabovu, na ndiyo maneno ya urongo. Maneno machafu kivipi na maneno ya urongo kivipi? Umezungumza maneno mabovu kumwambia mke wako wewe sasa hivi ni kama mama yangu, na yule hawezi kuwa ni mama wako, yule mke hawezi kuwa ni mama yako. Ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zenu ni wale ambao kwamba walio wazaa, wake zenu si mama zenu. Wale wanaoita wake zao kwa majina ya kuwa mami, mama au kadha, ni katika shafaka, ni katika rahma, lakini haifai wewe mume kumwita mke wako jina hilo la mama, haifai, kwa sababu si mama yako kama Allah subhanahu wa ta'ala alilokataa kwako wewe mume kumwita mke wako mama.
Ma hunna ummahatihim, mama zenu ni wapi? In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zenu ni wale waliowazaa kwa matumbo yao. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad asema hadathana Sa'd ibn Ibrahim wa Yaqub qala hadathana abi hadathana Muhammad ibn Ishaq hadathani Ma'mar bin Abdullah ibn Hanzala an Abdullah ibn Salam عن خويلة بنت ثعلبة قالت قالت في والله وفي أوس ibn Samit, na apa kwa Allah kuhusu huyu bwana Aus ibn Samit, anzala Allahu sadra sura, amba Allah subhanahu wa ta'ala aya ya kwanza aliteremsha aya hii au sura ya kwanza aliteremsha Suratul-Mujadila. Suratu al-Mujadila ni sura inazungumza mujadala, hiwar, conversation baina mtu na mwenzake, baina ya watu wawili. Qalat, akasema kuntu indahu, mimi nilikuwa kwake yeye, mimi nilikuwa kwake. Wa kana shaykhan kabira, na huyu Aus ibn Samit alikuwa ni mzee, alikuwa ni bwana tayari ashazeeka. Qad saa khuluquhu, tabia yake imekuwa mbovu. Huyu bwana mimi nilikuwa naye karibu, huyu bwana tayari ashakuwa mzee, ashakuwa kabiru sinni. Qad saa khuluquhu, tabia yake tena ishakuwa mzee, ishakuwa mbovu. Unajua kuna watu ambao kwamba tabia zao hubadilika wakiwa wanakuwa, wakati ya ujana wao, kwenye masomo yao, kwenye kukua kwao, mashallah wanasifika kwa tabia njema, lakini kila wanapokuwa tabia zao zabadilika. Ndipo pale tunasema fulani ametengekewa akiwa kijana, ameharibikiwa kwenye uzee, na hiyo ndio hatari. Afadhali uharibikiwe kwenye ujana, utengekewe ukiwa uzeeni, kwa sababu mara nyingi vifo huja kwa wazee, kwa sababu baada ya uzee hakuna tena kurudi kijana, baada ya uzee ni kaburini. Japokuwa kifo hakina umri, kifo hakina wakati, kifo hakina mkubwa, lakini mara nyingi ukiwa mzee, hata ukija kwenye marahil ya mwanadamu, anatoka kwenye tumbo lake, anakuja duniani mdogo, anatembea, anakuwa mkubwa, hivyo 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 mpaka anakuwa mzee, mpaka yuraddu ila ardha lilumr, kuja katika umri wa dhalili, umri wa mateso, umri wa kupuzukwa, umri wa kupitikiwa. Huo ndio umri ambao kwamba wenye kutosha kwa watu wengi kwenye majumba. Ikiwa kuna mzee wa hali kama hiyo, mzee wa kusumbua, huo ni mzee wa hatari. Ala kulli hal, usiharibikiwe kwenye hali ya uzee. Hata ukaharibikiwa kwenye ujana, badilisha tabia yako iwe ni tabia mzuri. Na ndio maana unavyoona wanasema mwanadamu anapofikiwa na umri wa miaka 40 basi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, mpaka anapofikiwa na umri wa uzee akafikiwa na umri wa miaka 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak, ewe Allah niwezeshe mimi kushukuru neema yako, neema ya umri, neema ya afya, neema ya mwili ulionayo wa siha na afya, mpaka ukafikiwa na miaka 40, 50, 60, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika tuyaona katika mujtamaa wetu, katika mitaa yetu, mtu akiwa tayari na miaka 40, miaka 50 hukimbilia msikitini, akawa ni mwenye kuswali swala za faradhi kwa jamaa, akawa ni mwenye kuswali swala za sunna, akawa ni mwenye kusoma Qur'ani akiwa yuko msikitini, ya'takifu fil masjid. Na ndivyo inavyotakiwa. Na watu nasema amechezea umri wake, amekula ujana wake, mpaka sasa hii ameishiwa, hana tena mali, hana tena pesa, amekimbilia msikitini. Hilo sio tatizo. Waache watu waseme, lakini wewe mridhishi Allah, usiridhishe waja wa Allah. Waja wa Allah hawaishi kusema, lakini hawakupatii lolote. Wewe rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakupokea kwa mikono yake miwili na atakuwa ni mwenye kuridhia katika hali kama hiyo. Qalat, akasema fadakhala alayya yawman faraja'tuhu bishay'in faghadib. Huyu mwanamke asema siku moja alikuja kwangu, faraja'tuhu bishay'in, nikamrudisha yeye kwa jambo, faghadiba, akawa mwenye kukasirika. Faqala, akanambia anti alayya ka dhahri ummi, yani huyu bwana ametoka kwenye pilika zake, kwenye shughuli zake, Akaja kwa mkewe Khawla binti Samit. Alipokuja mimi nikamregesha kama kuna jambo ambalo kwamba yeye hakuridhika nalo. Alipoambiwa jambo kama lile, mume kama huyu Aus ibn Samit akawa mwenye kughadhibika, akawa mwenye kukasirika. Basi hasira kama zile, presha kama ile ya kutoka na mke wake, moja kwa moja akawa mwenye kumfanyia dhihar na kumwambia anti alayya ka dhahri ummi, kuanzia leo wewe kwangu mimi ni kama kulala, kama kupanda mgongo wa mama yangu, ni kama kulala na mama yangu, kwa maana wewe sasa hivi ni haram mimi kulala na wewe. Qalat, mwanamke akasema, Khawla binti Samit au Khawla binti Thalaba kama ilivyokuja katika riwaya mbalimbali. Thumma kharaja, kisha akatoka. Fajalasa, akakaa, fi nadi qaumihi saa, akakaa kwenye sehemu au kwenye mahali kwa muda wa jisali moja. Thumma dakhala alayya, kisha akarudi akaingia. Fa idha huwa yuriduni, akawa ananitaka, akawa ataka kurudi. Qalat, akasema, kalla, hapana, siwezi. Walladhi nafsu Khuwaila biyadi, na apa kwa nafsi ya Khuwaila ambaye ni Khawla binti Thalaba, la takhlus ilayya waqad qultu ma qult, huwezi kumalizana na mimi kwa yale ambayo kwamba mimi nimekwambia, kutokamana na yale niliyokuambia na yale niliyozungumza kwako. Hatta yahkuma Allahu wa rasuluhu fina bihukmi, mimi siwezi kurudiwa na wewe kutokamana na yale niliyokuambia na wewe kunifanyia dhihar, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake atubainishie, alete hukmu kutokamana na kadhia kama hii. Qalat, akasema, fawathabani wamtana'tu minhu faghalabtuhu, yani huyu mwanamke akawa ni mwenye kumshinda kwa kesi, akawa ni mwenye kumshinda kutokamana na hukumu kama ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kadhia aliyomwelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutokamana na mwanamke yule dhaifu, mwanamke mnyonge. Faalqaituhu anni, nikachana naye. Qalat thumma kharajtu ila ba'dhi jarati, kisha mimi nikatoka nikaelekea kwa baadhi ya majirani zangu. Fasta'artu minha thiyaban, mimi nikaondoka nikaenda kwa jirani kama yule, kwa mwanamke mwenzake, akawa mwenye kuazima nguo. Thumma kharajtu, kisha nikatoka, hatta ji'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikamjia mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie. Fajalastu baina yadayhi, mimi nikakaa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhakartu lahu ma laqitu minhu, nikawa mwenye kumwelezea, nikawa mwenye kumgusia yale niliyopata kutokamana na mume yule. Waja'altu ashku ilayhi, na mimi ikawa ni mwenye kumshtakia yeye, ma alqa min su'i khulqihi, kutokamana na tabia yake mbovu ambayo kwamba mimi naipata kutokana na yeye. Qalat, akasema, faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya Khuwaila ibnu ammika shaykhun kabir, ewe Khuwaila, yani ismu tasghir li Khawla, Khawla ismu tasghir Khuwaila, ya Khuwaila ibnu ammika shaykhun kabir, kijana wa ami yako ni mzee. Yani huyu mume alimuoa ni kijana wa ami yake, wana qaraba, wana familia. Fattaqillaha fihi, basi muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwake. Huyu mzee ambaye kwamba ni mume wako na ni bin ami yako, huyu tayari ashakuwa mzee, ashakuwa mkubwa, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwake. Qalat, akasema, fa wallah, naapa kwa Allah, ma barihtu hatta nazala fiya alquran, sikuwa mimi mwenye kuondoka mpaka Qur'ani ikateremka. Fataghsha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma kana yataghsha, thumma suriya anhu faqala li, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremkiwa Qur'ani na uzito wa Qur'ani, maneno kama yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiwa na hofu, akaingiwa na uoga, akawa hali ya kutetemeka katika mwili wake kutokamana na uzito wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ilipoteremka katika maule. Akasema, ya Khuwaila, ewe Khuwaila, kwa maana ya Khawla, qad anzala Allahu fiki wa fi sahibik, Hakika imeteremka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameteremsha aya kwako wewe na kwa mwenzako. Thumma qaraa alayya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanisomea aya hiyo, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir, ila qawlihi walilkafirina adhabun alim. Qalat, akasema Khawla, faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema kuniambia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, murihi falyatiq raqaba, murihi, mwamrishe mume wako aachilie mtumwa huru. Qalat, akasema, faqultu ya Rasulullah ma indahu ma ya'tiq, ndiyo sawa, wanaamrisha mimi nimwambie mume wangu aache mtumwa huru, lakini mume wangu huyu namjua mimi hana mtumwa wa kumwacha huru. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khawla binti Thalaba au Khawla binti Samit, falyasum shahrayn mutatabi'in, ikiwa wewe wamjua kwamba mume wako hana mtumwa wa kumwacha huru ili aweze kukurudia, basi mrishe awe mwenye kufunga miezi miwili kufuatana mfululizo, afunge miezi miwili mfululizo pasi na kukoma, pasi na kuacha hata siku moja. Qalat, mwanamke akasema, angalia mwanamke anavyokuwa na sikitiko, pamoja wana ugomvi, wana utesi, lakini pia sikitiko lapatikana kwa mwanamke kama huyu. Kwanza mume wake ni mzee, pamoja na tabia yake ilikuwa mbovu na kumfanyia dhihar, mume wake huyu alipoona hali ya mume wake, situation alionayo, hana mtumwa wa kumwacha huru, wala hana nguvu za kuweza kufunga miezi miwili mfululizo, nguvu hizo hana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqultu wallahi innahu shaykhun kabir. Yule mwanamke akasema, Khawla binti Thalaba, hakika yeye ni mtu ambaye kwamba tayari ashakuwa mzee, umri umekuwa mkubwa. Ma bihi min siyamin, huyu hana cha kufunga, hana kufunga mchana wala usiku, hawezi kufunga kabisa huyu, kwa sababu tayari ashazeeka, umri umekwenda, mwili umedhoofika, umesinyaa. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia tena, falyut'im 60 miskinan wasqan min tamrin, basi ikiwa hawezi kutoa mtumwa huru, kuachilia mtumwa huru, hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, basi mwamrishe aweze kulisha maskini 60, awe mwenye kulisha maskini 60, wasqan min tamri, pishi moja ya tende. Qalat, akasema, faqultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma dhaka inda, huyu hata pishi ya tende hana, wala mfuto mmoja wa tende hana, hata kilo moja ya tende kutoa iwe ndio fidia, iwe ndio kafara, aweze kunirudia mimi pia hana. Wa ana sauinuhu. Qalat, akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna sanu'inuhu bi'araqin min tamrin, hakika sisi tutaweza kumsaidia hata kama ni sehemu fulani ya tende, nusu ya tende. Qalat, akasema, faqultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Mwanamke asema kumwambia Mtume wa sallam, baada ya kuona udhaifu wa mume wake alionayo, sharti zote tatu alizopewa hana uwezo wa kuyatekeleza, mwanamke kama huyo amwambia ya Rasulullah, wa ana sauinuhu biaraqin akhar, na mimi takuwa mwenye kumsaidia kwa sehemu nyingine au kunusu nyingine ya tende. Qala, akasema, faqad asabt wa ahsant, ewe mwanamke, ewe Khuwaila, hakika umefanya uzuri, hakika umepata kutokamana na sikitiko ulionayo, ruhuma ulionayo, mpaka ukasema hakika yangu mimi na mimi nitamsaidia katika nusu fulani, ili aweze kutoa fidia, ili aweze kulisha maskini kwa kuwapa tende, baada dhalika iwe ndiyo kafara yake ya kuweza kunirudia mimi. Subhanallah. Kwa maana wale wanaume ambao kwamba wana uzito wa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ima kwa talaka, ukawa wewe watoa talaka pasi na kujali, pasi na kufikiria, na mahaba yamekujaa katika moyo wako, mahaba yamekujaa kwenye kifua chako, mahaba yamekujaa kwenye moyo wako, fikiria mara mbili kabla hujatoa talaka. Wallahi, hizi talaka wamepewa wanaume, wamepewa kwenye mikono ya wanaume kwa subra walionayo. Lau hizi talaka walipewa wanawake, hakuna mwanamume hata mmoja angesalimika. Lakini kupitia kadhia kama hii kwamba mke amefuata procedure aliyowekewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mume yuko tayari kutekeleza yale aliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia aya iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote, baada ya mume kuambiwa aachilie mtumwa huru, mke amjua mume wake vizuri, asema ya Rasulullah, huyu hawezi kutoa mtumwa huru, hajakuwa na mtumwa. Basi ikiwa hawezi kufanya hili, mwambie afunge miezi miwili kamili mfululizo. Mwanamke ambaye Rasulullah, waona hali yake, yule tayari ashakuwa mzee, kwa umri alionayo hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, huyu hata siku tano hawezi kufunga, saumu itamshinda njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikiliza maneno yale kwa mke kama yule, mke wa Aus bin Samit, na hali ya wote tayari washakuwa wazee, mwanamke amwambia Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanamke kama yule, basi mwamrishe atoe aweze kulisha maskini 60, awe mwenye kulisha maskini 60. Mwanamke mwambie ya Rasulullah, huyu hawezi kulisha maskini 60, hawezi. Ikiwa hawezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi niko tayari kumsaidia kwa nusu yake. Na mwanamke aliposikia maneno yale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume ameanza kutoa nusu ya tende ampatie mume kama yule, iwe ni fidia aweze kumrudia mke yule, mke akasema na mimi niko tayari kumsaidia kwa nusu yake iwe kamili, ili aweze kutoa fidia apate kunirudia, tuishi maisha mazuri. Ewe mume, fuata sheria ya Allah, sheria iliyo na hikma kwa waja wake. Allah ni mjuzi wa kuweka sheria ifuatwe kuliko hata yale ambayo kwamba uyataka wewe kuyatekeleza kutokamana na hawa za nafsi yako. Katika masala dhihar tumeona hukumu yake ni hii, na masala mengine yanayoendana na dhihar kama vile talaka. Kiwa talaka rajia sheria yake ni zipi? Ikiwa ni talaka baina bainunatu kubra, hapa wewe mume ukimwacha mke wako talaka tatu, huyo si mke wako tena, huwezi kumrudia mpaka mke kama yule aolewe na mume mwingine. Hapa hakuna kafara. Kafara hii imewekewa katika masala ya dhihari peke yake. Mume ukimwacha mke wako talaka tatu, ni mke aolewe na mume mwingine kwa maelewano yao, na amwache kwa maelewano yao. Hakuna masala kwamba mimi nimemwacha mke wangu talaka tatu na unakufa kwa mke kama yule, mahaba bado hamjamaliza, ukasema mimi nitaenda dukani kununua unga, kununua mchele, nikatoe fidia nimrudie mke wangu. La, hayo yamewekwa katika masala haya ya dhihari peke yake, ndugu yangu Muislam, na uyaelewe hayo na utekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah asema waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsah, na yule mwenye kuvuka mipaka ya Allah akakhalifu amri ya Allah, huyu amejidhulumu nafsi yake, na dhulma ni kesho yaum alqiyama, pindi utakapoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya ndoa yako wazi na masala ya talaka yako wazi. Ukimwacha mke wako talaka moja, hiyo ni talaka rajia, una uwezo wa kumrudia wakati wote kabla hajamaliza idda. Akishamaliza talaka tatu, umemwacha mke wako talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu, huna tena nafasi ya kumrudia mpaka hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mume mwingine kwa ridhaa yao na kwa ruhusa yao na kwa idhini yao na kwa maelewano yao. Si wewe mume umtume mtu aende akalale na mke wako. Hiyo ni zinaa ya indirect kama si direct. Hiyo ni zinaa unayoruhusu umwambie mume fulani, njoo nikupatie 10,000 hizi, mimi mke wangu bado nampenda, ukalale naye, baada dhalika mimi niingie. Wamwambia nenda ukazini naye na mimi nirudi nizini naye. Hakuna ndio kama hiyo. Wewe mume, la takun Taisul mustaar, wewe mume usiwe ni beberu la kuazimwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna masala kama hayo. Laana Allah, Allah amelani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelani kitendo kama hiko. Ibadallah, tukija kwenye masala kama haya ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameleta hukumu katika kadhia kama hii, tukija kwenye mazungumzo haya, qala Ibn Luhay'a hadathani Ata an Sa'id bin Jubair thumma yauduna lima qalu, kwa maana aya inasema walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu. Vipi wanavyoona imetafsiri tamko hili thumma yauduna lima qalu, yani yuriduna an yaudu fi ljima'i alladhi haramuhu ala anfusihim, kwa wale wanaume ambao kwamba wanataka kuwarudia wake zao kutokamana na maneno waliyosema kuambia, yani yuriduna, wanataka waume hawa an yaudu fil jimai, warudi katika tendo la ndoa, watende tendo la ndoa alladhi haramuhu ala anfusihim, walilokuwa wameliharamisha nafsi zao wenyewe wao wenyewe, kwa kuambia wake zao anti alayya ka dhahri ummi. Hii ndio maana yake. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakataka kurudi kwa yale waliyosema. Walisema yapi? Walisema anti alayya ka dhahri ummi. Na si lazima iwe ni mama, kwa maana wale wote ambao kwamba ni haramu, kama ilivyokuja katika suratu An-Nisa, hurrimat alaykum ummahatukum ila akhir al-aya. Wale wote ambao ni maharimu yako hufai kuwaoa. Ukiwaambia wake zenu, mimi kulala na wewe kama kulala na mjukuu wangu, mimi kulala na wewe kama kulala na mama yangu, mimi kulala na wewe kama kulala na binti yangu, ni yale yaliyoharamishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule ndio ukaambiwa ulete mtumwa na ufanye kadha wa kadha. Qala al-Hasan al-Basri, yani al-ghashayan fi al-farji, ni kwamba wewe upate tendo lile la faragha kutekeleza tendo la jimaa. Wa kana la yara ba'san an yaghsha fima duna alfarji qabla an yukaffir. Na qala Al-Hasan al-Basri yasema yeye hakuona ubaya kwa mume kumrudia mkewe na atekeleze matendo mengine yasiyokuwa nini, yasiyokuwa jimaa kabla hajaleta kafara. Kabla mume hajafanya kafara haifai kugusana tupu mbili baina ya mume na mke, kwa maana wafai kutenda tendo la ndoa, lakini yasiokuwa tendo la ndoa wataweza kufanya, yani watakuwa na faragha nyingine kutekeleza mambo yao mengine, isipokuwa tendo la ndoa peke yake hataruhusiwa kufanya. Waqala Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas, Ali bin Abi Talha kutoka kwa Ibn Abbas asema min qabli an yatamassa. Tamko hili yatamassa ni tamko la kinaya, walmassu huna an-nikah. Almassu ilikusudiwa katika aya min qabli an yatamassa, kabla mume huyu hajamgusa mkewe. Kugusa hapa si kumshika kwa mkono hivi wala si kumgusa ngozi au mkono, bali kusudi lake min qabli an yatamasa walmassu an-nikah, ni ndoa. Na ndoa ilikusudiwa hapa ni aljimaa, sio ndoa ile iliyoko msikitini zawajtuka wankahtuka fulana bin fulan, japokuwa hiyo ndio inapelekea hili, lakini kusudio la nikah hapa bimaana aljimaa. Wakadha qala Ata wazuhri wa Qatada wa Muqatil ibn Hayyan. Hivyo hivyo ndivyo walivyotafsiri wanavyoni hawa Ata wazuhri wa Qatada wa Muqatil ibn Hayyan. Wa qawluhu fatahriru raqaba, ay fa'itaqu raqaba kamila min qabli an yatamassa, awe Muislamu kama huyu alomfanyia mke wake dhihar, basi atoe mtumwa huru, ni mtumwa kamili kabla hajamgusa mke kama yule. Fahahuna arraqabatu mutlaqa ghaira muqayyadatun bil iman, na hapa atatoa mtumwa huru mutlaq, moja kwa moja, pasi na yule mtumwa aliyefungamanishwa na imani. Aliyefungamanishwa na imani ni katika masala ya katli, mtu aliyemuua Muislamu mwenzake, huyo ambiwa atatoa mtumwa huru tena mu'min.
Fatahriru raqabatin mu'mina. Lakini katika masala kama haya Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni mtumwa huru, lakini awe ni mutlaq, mtumwa aina yoyote asiyefungamanishwa na iman, kwa maana akiwa ni Muislamu, akiwa ni kafiri, akiwa ni nani, maadam yeye ni mutlaq, basi ni mtumwa aina yoyote. Wa fi kafarati alqatli, isipokuwa katika kafara ya kuua, hapa imefungamanishwa na iman, muqayyadatun bil imani. Qala al-Hafidh Abu Bakr al-Bazzar: حدثنا يوسف ابن موسى حدثنا عبد الله بن نمير عن إسماعيل بن مسلم عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس قال، رواية ابن عباس أسيما: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل فقال: إني تظاهرت من امرأتي ثم وقعت عليها قبل أن أكفر. Hakika yangu mimi nimefanyia mke wangu dhihar, kisha nikamwingilia kabla ya kutoa kafara. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alam yaqul Allah min qabli an yatamasa, hivi Allah hakusema ni wewe utoe hizi fidia, hizi kombozi kabla ya wewe kumgusa mkeo, kabla ya kumwingilia? Qala ajabatni, qala amsik hatta tukaffir, mzuie mke wako mpaka pale utakapotoa kafara. Kwa ajili hiyo ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim waqad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhum Allahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Aya kwanza asema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, wale ambao kwamba wanavuka mipaka ya Allah na mtume wake, wale ambao wanakhalifu amri ya Allah na kukhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kubitu, watu hao wamedhalilishwa, watu hao wamelaaniwa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama wale waliodhalilishwa na kulaaniwa kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinat, na hakika sisi tumeteremsha aya zilizo wazi kabisa, aya zinazoeleweka kabisa. Walilkafirina adhabun muhin, na kafiri watakuwa na adhabu kali, adhabu yenye kuumiza, yenye kuangamiza. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.